Yes, na mtazamaji, kama ndivyo ambavyo unajionea, huu ndio msafara ambapo mashabiki wamefunga safari kutoka Karume jijini Dar es Salaam Tanzania, wakiwa wana shangwe kweli kweli, shangwe kubwa kweli kweli, na wamejipanga kuhakikisha kwamba lazima watimize lengo ambalo wameliamini katika mwaka huu 2023 2024 ndani ya kombe la FA. Leo ushabiki ni mkubwa kweli kweli, na nikwambie kwamba Diamond Platnumz atakuwepo leo kuhakikisha kwamba lazima wafanye makubwa. Nikijaribu kuangalia mashabiki wamejipanga kipasavyo kwenda kuhakikisha kwamba lazima walete shangwe zito kweli kweli. Kule juu kabisa kuna mabingwa wa nchi. Mabingwa wa nchi. Kama hivyo ambavyo unajionea, hili ni shangwe zito kweli kweli ambalo linafanyika hapa katika makao makuu ya Yanga, Young Africa Sports Club, na hapa ndio makao makuu ya Yanga. Ambavyo unajionea vibe ni kubwa kweli kweli, na wamejipanga kuhakikisha kwamba lazima watimize malengo ambayo wameamini. Ni vibe nzito kweli kweli, na hilo ndivyo ambavyo, hilo ndio gari la Young Africa ambapo wamejipanga malengo ambayo wameamini. Vibe limekuwa kubwa kweli kweli, mashabiki kibao kutoka Karume jijini Dar es Salaam mpaka hapa, sio mchezo kweli kweli, wamejipanga kipasavyo. Sasa hilo ndio vibe kubwa kweli kweli. Na hilo ndio gala Young Africa leo wanakwambia kwamba kivumbi leo gala Young Africa, makombe kwao ni kawaida, champions hao. Sasa hilo ndio gala Young Africa ambalo wachezaji lakini pia nikikaa kwa kule juu naona kuna baadhi ya watu hapo, vibe ni kubwa kweli kweli, mipango imekuwa ni mikubwa kweli kweli. Watu wametia timu bwana leo, vibe nikicheki kule juu kuna baadhi ya vikombe kule juu vipo na watu wamejipanga labda kuhakikisha kwamba lazima watimize malengo ambayo wameyaamini katika mwaka huu 2023. Nikisikia neno nasemekana GSM kule juu namuona rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria namzungumzia viongozi hapo kule juu, Walter Alson miongoni mwa maneja ambao wanafanya vizuri sana. Kule juu kuna baadhi ya wachezaji wapo hapo ambao wametia timu. Balaa iliyoje bana, watu wanafanya makubwa kweli kweli na watu wamejipanga, lazima wafanye maajabu. Sasa ni bonge kwamba wamejiwekea, na sisi share stories hapa, share na kweli kweli, na ndivyo ambavyo umeona rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria akiwa anafanya interviews, wenyewe wako hapa wamechili na kwamba lazima watimize malengo yao. Hili ndio gari la Young Africa Nyumi sio katika kocha Sodiq wachezaji pale Oje Ali Shabani Kamwe anaonekana pale juu. Ukiangalia nyomi la wadau ni kubwa kweli kweli bwana. Nyomi ni kubwa kweli kweli, watu wamefurika hapa katika makao makuu ya Yanga. Yale ndio makombe bwana, vitu ambavyo wamejishindia hapa. Nikicheki pale kuna baadhi ya makombe watu wafanya vizuri. Kombe la FA linavyoonekana, Ali Shabani Kamwe amenyanyua baadhi ya vitu vya thamani, sio mchezo. Furaha iliyoje, shangwe kubwa kweli kweli Young Africa ambalo lilifanya ni kutimiza malengo ambayo wamejiwekea. Rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africa, namzungumzia Engineer na yupo pale, wako hapo wananyanyua makombe na kikombe cha NBC, lakini pia kuna kikombe cha Kikombe cha FA pale kuna ngao ya jamii, wana furaha kweli kweli bwana, sio mchezo. Mashabiki nyomi kama kawaida yao, lazima wafanye makubwa bwana, wanakula picha pamoja pale, nadhani unajionea, imekuwa ni baraka tele kweli kweli. Ngao ya jamii wameinua, bado wanazidi sana kutamba. Namwona Ali Shabani Kamwe naye yupo pale.
Hapa nyuma yetu iko nambari ya nini na nambari
Wamenyanyua vikombe vyote. Hapa kuna ngao ya jamii, lakini pia kuna kombe la ligi na kuna kombe la FA. Rais wa mabingwa, vibe kama lote, sio mchezo. Sio mchezo kweli kweli. Nyomi limekuwa kama rais wanafanya wana enjoy kweli kweli, na baadhi ya wachezaji wapo pale wametulia. Sio mchezo kweli kweli. Cheki vibe ni noma kweli kweli, na kuna baadhi ya wachezaji wapo kwenye ndani ya gari wametia timu hapa. Na Nyomi la wamepoti. Vibe ni kubwa kweli kweli, watu wana enjoy. Namuona pale makamu wa rais naye anafurahi, furaha imekuwa kweli. Na leo bwana lazima wafanye maajabu bwana, vikombe vinashuka pale. Young Africa mwaka huu wamefanya, tuseme kwamba wameupiga mwingi sana. Baraka walioifanya imekuwa ni kile ambacho wamekifanya mwanzo mwenga, basi kimekuwa na baraka kweli kweli. Nikicheki pale chini kuna mashabiki wapo fanya vizuri kweli kweli, na vibe limekuwa ni baraka. Kijaribu kutazama, mtazamo wangu umekuwa kwenda kufanya vizuri. Mashabiki nyomi, huyo ndio Engineer Hersi naye anatoka hapo, makamu wa rais Arafat anatoka hapo. Na nyomi sio mchezo kweli kweli, watu hapo hapo. Nyomi limekuwa kubwa kweli kweli na vibe zito na kuenjoy ubingwa. Of course Young Africa wana historia nzuri sana mwaka 2022, lakini pia mwaka 2023 wamechukua ngao ya jamii, wamefanya vizuri. Mbali na hapo ukizungumzia kombe la NBC Premier League wamefanya vizuri. Mbali na hapo kombe la FA ambalo walichukua jana huko Tanga. Sasa nyomi limekuwa kubwa, na leo nikwambie kwamba Diamond Platnumz atakuwepo hapa kutujuza. Wachezaji wanashuka hapo, ndivyo ambavyo najionea. Wachezaji wanashuka hapo. Yaani baadhi ya wachezaji ambao wanachezea Young Africa wanashuka. Kijana mdogo ila ni gaidi anashuka naye. Balaa kweli kweli. Hapa namuona Dickson Job anashuka. Metacha anashuka. Mwamnyeto naye anashuka. Hao ni baadhi ya, namuona Clement Mzize naye anashuka. Ni baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya gari. Ubingwa umekuwa mkubwa kweli kweli, watu nyomi wamefurika, na leo Diamond Platnumz atakuwepo katika viunga hivi vya makao makuu ya Yanga. Furaha iliyoje, shangwe zito kweli kweli. Watu wanaenjoy bwana ushindi waliopata. Young Africa wamefanya makubwa sana katika mwaka huu, mwaka uliokuwa na baraka kweli kweli, baraka tele kweli kweli. Nyomi watu wako hapa kushangilia ubingwa wa Young Africa. Nyomi kubwa kweli kweli, mambo ni makubwa kweli kweli, yamezidi kutrend na nyomi limekuwa kubwa kweli kweli, na leo Diamond Platnumz atakuwepo hapa kutumbuiza, lazima washerekee pamoja. Sasa watu wanaelekea direct kabisa kwenda kuhakikisha kwamba lazima watimize kwa malengo ambayo wamejiwekea. Sasa